Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Tanzania, Profesa Adolf Mkenda amesema wizara hiyo itaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar katika kufanikisha kutoa huduma bora za elimu kwa pande zote mbili za Muungano. Profesa Mkenda ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipotembelea na kukagua baadhi ya skuli, kituo cha mafunzo ya amali Vitongoji, Chuo Kikuu Huria kampasi ya Pemba, pamoja na eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu hicho Vitongoji, wilaya Chake Chake. Amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu itaendelea kusimamia maboresho katika kukua na kuimarika kwa sekta hiyo ya elimu visiwani Zanzibar ili kuendana na utoaji wa huduma bora za elimu kama ilivyo kwa upande wa Tanzania bara.
Anaenda kupigania fedha kule zinapopatikana, zikija kwa jina la elimu.
Ndio.
Sekta ya elimu haichukuliwi ni sekta ya elimu upande wa bara, ni sekta ya elimu nchi nzima.
Tanzania.
Kwa maana hiyo lazima tutakuwa tunashirikiana. Nimeona majengo pale Chwale ambayo yamejengwa katika utaratibu huu, kwa sababu fedha zimetafutwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote na pande zote mbili za Muungano.
Ndio. Ndio. Yamejengwa kwa
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amemweleza waziri mwenzake juu ya utaratibu wanaotumia katika kuimarisha miundombinu ya elimu ikiwemo majengo ya skuli kila mwaka ili wanafunzi wapate fursa nzuri za masomo.
Najua changamoto ambayo tunakuwa nayo upatikanaji wa fedha, baadhi ya wakati tunakuwa tunafanikiwa na baadhi ya wakati tunakuwa ni changamoto, na bado tunaendelea kila mwaka. Huu ndio utaratibu wetu. Kwa naamini ujio wako hapa nilikusudia uje tutembeze katika maeneo yetu hapa mbalimbali, uone, utuonee changamoto zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo changamoto ya wingi wa wanafunzi ni kubwa, lakini serikali tunajitahidi, tumeongeza madarasa, lakini bado yale ambayo yapo ni makongwe, hali yake hairidhishi.
Baadhi ya walimu wametoa shukrani juu ya ujio wa waziri huyo na kumwomba kuendeleza kutoa ushirikiano huo mara kwa mara utakaojenga daraja imara kati ya wanafunzi wa pande zote mbili katika masomo yao, ikizingatiwa wanafunzi wa sekondari wanafanya mtihani unaotayarishwa na Baraza la Mitihani Taifa NECTA.
Runinga, lakini leo tumeona. Kwa hivyo tuna imani kwamba ziara uliokuja nayo hapa, uliokuja hapa haitopita patupu. Kwa hivyo tutakushukuru sana na kwa kuomba usitusahau watu wa Ole.
Ziara hiyo ya siku moja ya Waziri wa Elimu Tanzania imelenga kuangalia changamoto za kielimu zilizopo kisiwani humo, ambapo alitembelea na kukagua ukarabati wa skuli ya sekondari na msingi Chwale, kukagua skuli ya sekondari Ole, chuo cha mafunzo ya amali Vitongoji, eneo ambalo linatarajiwa kujengwa chuo kikuu Huria Vitongoji, pamoja na chuo kikuu Huria kampasi ya Pemba. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.